Unapa hivyo kwa huko kuwa mtu wa kufurahia wengine sasa wanafaa vitu vya maana sana na kukuwa najifunza kupitia vitu vingine watu wanafanya. Unasikia, usikuwa kuwa mtu wa malimitation pale vile vitu vya vingine viko nafanya. Unasikia, juu ni mtu wa maana sana tena sana. Unasikia, juu kuwa mtu utakuwa motivate na ma elevation ya watu wengine na vile mtu mwingine anafaa vitu vya mzuri. Unasikia, na hiyo na kumotivate, na unajua kama unaona kwa mtu sasa, mimi hapa mimi najifunzaga situ kwa zamani kwa sasa Muhammad Ali, ile perseverance yake na Mike Tyson ili kanifunza mimi, nasema mimi maisha yangu mkazi yangu na mimi napasha kuwa na hii perseverance maisha yangu. Ba Jim Rohn najifunza kupitia ukumbe kwa vitu vyote za sema vya miaka itakuyaka batu wanaanza ishi ile miaka mewa utaishi au me utaongea vya watu wengine wataishi mwele miaka. Unasikia, ile nikajifunza kupitia Napoleon, ile kupitia Jim Rohn na wengine ba mingi tu. Unasikia, ba bengine ba Kiyosaki, Roberto Kiyosaki. Unasikia, kupitia malivre niko nasoma, hiyo inakuwa inanisaidia. Unasikia, juu na wewe sina huko pale vile kuwa na jikazo, jifunze kupitia batu ba maana wanafanya. Unasikia, kama niko na hii livre hapa, niko na hii kitabu hapa, The Secret of Millionaire Mind. Unasikia, inasema hivi, banasema hapa hivi kwa hii partie inasema hivi, mimi napenda nikugusia kwa nasema hivi: successful people look at other successful people as a mean to motivate themselves. Unasikia, batu wanafanyikiwa, wanaonaka watu wengine wanafanyikiwa, unasikia, ni maana ya kuwa motivate. Unasikia, kila mtu wanafanyikiwa, maana unajua na wewe uwezekano wa kufanyikiwa na wewe iko. Unasikia, msikuwe juu unaona mwingine anafanyikiwa, wewe ule unasirika, ule unanuna, unasikia mbaya, ila itakuwa bien na itarudishia Mungu glory. Juu Mungu ndio aliautorize ule mwenzako afanyikiwe, juu na wewe kumotivate na wewe ufanyikiwe. Unasikia, ndio maana ukiangalia ma evenement, ukiangalia kuanzia Yesu alikiaka hapa akasaidia ba Petro akiwa akifanya miujiza mingi, unasikia, hata kumuzidia ba Paulo bakafanya. Ndio maana leadership ile, unasikia, ukuwa kwa inspire na watu wengine wanafanya maana, juu na wewe ile kusaidia kumotivate na wewe ufaulu maisha. Msichukie mtu mwenye iko yulu, mtu mwenye anakutangulia maisha, yule mtu anakuwa na kuonesha kama kila kitu chote kinawezekana. Unasikia, ndio maana nakwambiaka kama unapenda ufanikiwe, sikiliza mtu mwashaka fanya vitu, kikusikiliza mtu mwanaongeaka tu na afanye kitu. Ile njo maisha iko vile, njo ni loi ya univers iko vile, ila pita atia mikono yulu njo vile wewe ukatalo itike njo vile. Na njo maana wakushauriaka kuwa nasoma malivre, Kusoma inakusaidia sana kugundua vitu vya mingi vya ungelipasha gundua muvi normal. Sasa mwi monde tu kwa moleo ya TikTok, Instagram, Facebook, bro, kama utire attention batu watakia wanakudanganya danganya hapa na mavichekesho mamiziki, na unakutana maisha yako yanapita vile bila kuanalyser juu ya maisha yako, bila kuamsha purpose yako iko mwako wewe. Unasikia? Na tena wanasema hivi, they see other successful people as model to learn from them. Unasikia, na banona watu wanafaulu ni mfano kwao kufanyikiwa. Unasikia, mtu kiona mtu mwenye anafaulu, maki ule ni example, ni utezenda kwa yeye iko na mulomba shauri bwana biso unapiga hatua moja mbili tatu, na mie niko madifficulté, mimi naweza fanya hapa na mimi niko mwa njia ya hivi mwa njia sasa yako nifanye hapa. Yule mtu anasema mimi kutana sio ndisa kuwa maskini, tunaweza kuambia yule anagusa madawa ainjo tu siku mbili tu mtu ataweza fanyikiwa, ainjo tu hivi na hivi na hivi bro. Na njoo nakia kutana watu wa mingi banakufa wa maskini, watu wa mingi banakufa ba ignorants juu ya nini? Juu ile orgueil. Nasikia, ushona mtu mwingine mwanafanyikiwa, unaanza penda ufanye orgueil mbele yake, meoge pa vile nofanye orgueil, hakuna kitu itakusaidia. Wende kule mtu wama, unasikia mtu mwingine kwa unaongea vya maana, kwa fanya pana advice ya maana, ulio msikilize. Unasikia, unaanza penda umpinge, unasikia, unaanza penda umupinge sote umwangushe opa ile no muangushe no mupinge, utabakia vile vile, hakuna kitu itabadilika maisha yako. Mais sasa lazima ukimusikiliza na ile advice tunaisikiliza, una apply maisha yako, tuna changement gisi itakuwa maisha yako. Unasikia pale, ndio ile nipenda nikwambie, jikaze sana, ujifunze kwa watu wanafanya vitu vya maana, hapana ujinga tu wa kupenda kusikiliza tu mbea, wa kupenda kuangusha wengine, utaki kusikiliza wengine, uko tu na orgueil, uko tu na kiburi, penda uoneshe wengine bila haviwezekana. Bra, surtout ile dalili niko naona sana ni kwa Kristo sana, ufanye ile analyse utaona, Na nyingine, Ningine.